Bonde la Ukele ni moja mabonde ambayo yameathirika na maji ya chumvi kisiwani Pemba na kusababisha wakulima kushindwa kuzalisha. Na hapa mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbarouk Khatibu anatoa agizo kwa wataalamu wa kilimo baada ya kutembelea bonde hilo.
Fedha hizi ambazo zinatoka sasa, haiwezekani kwamba kila siku zinatolewa fedha, lakini siku ya pili tunaona tuta limebomoka, na tunajua sababu yote hiyo inasababishwa na nini? Na hii mifereji ambayo ni kidogo. Kwa hiyo kwenye hili nafikiria liangaliwe. Tumejenga hapa, lakini ujenzi huu tuuangalie. Je, proper channel ambayo imetumika kwa ajili ya kuweka hii mifereji inatosheleza maji mengi ambayo yamo ndani ya bonde hili kuweza kupita bila ya kuleta athari nyingine yoyote ambayo ni ya kimazingira?
Afisa kilimo halmashauri ya wilaya Micheweni Abdalla Hamad Faki amesema tuta hilo limekatika kutokana na mvua kubwa iliyonyesha mwaka 2019, huku mhandisi wa halmashauri ya wilaya hiyo Kombe Mfaume Kombo anaeleza hatua zilizochukuliwa kudhibiti hali hiyo.
Lakini kutokana na mvua kubwa zilizonyesha mwaka juzi 2019 2020 zilisababisha kukatika kwa tuta hili na kusababisha maji ya chumvi kuingia katika mashamba na hivyo kusababisha wakulima 275 wa bonde hili kushindwa kuzalisha kwa miaka miwili mfululizo na kupelekea changamoto kubwa kwa wakulima hao.
Tukaweza kutomea katika hili eneo, tukaweza kutomea huku na huku au upande huu wa huku, kwa kweli hapo tutaweza kupata ule muhimili unaotakiwa.
Baadhi ya wakulima wa mpunga katika bonde hilo wametaka kuboreshwa miundombinu ili itumike kwa kilimo cha umwagiliaji.
Utaratibu mmoja, tukishajengewa, mvua ikija tupande majani. Tukishapanda majani yale yale majani ndio atakaozuia yale maji kuharibu lile tuta.
Ili tu bonde letu la Ukele tuboreshewe na sisi liwe la kumwagilia, isiwe ni la kulima muda hadi muda. Kwa hiyo tuwaomba sana mtusaidie suala hili.
Zaidi ya shilingi milioni 54 zinataraji kutumika kwa ajili ya ujenzi wa tuta hilo lenye urefu wa mita 850, huku wakulima 275 wanataraji kunufaika na mradi huo.